Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Darasa tena. Mr. Pimbi, kati ya Konde na Alikiba unamkubali nani? Hapa lazima nizungumze ukweli. Mimi ni mtu wa kunyoka. Kati ya Konde na Kiba namkubali nani? Nasema na narudia tena kusema, kwa wanamuziki wa Bongo Flava hakuna mwanamuziki ambaye amejaliwa kuwa na kipaji kikubwa sana kama Alikiba. Lazima tuwe wawazi, ni moja ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana. Ukianzia kuanzia Cinderella mpaka anakuja mpaka saizi bado yupo. Juzi umeona show ya Alikiba Canada, ametisha kweli kweli. Kwa hiyo one of the best artist hapa Tanzania, huwezi kumcompare na msanii yoyote Alikiba, kwa wasanii wanaoimba Alikiba. Lakini shida ya Alikiba ni moja, ni mtu ambaye haendani na nyakati, ndo shida yake. Lakini angekuwa anaenda na vibe la vijana wa 2000 nini, mimi nadhani hakuna msanii ambaye angeweza kumsogelea heshima yake. Imagine haimbi mara kwa mara, anatoa wimbo mara moja moja, lakini hashuki, yani bado makali yake bado yako pale pale. One of the best artist ambao tumefanikiwa kuwa nao Tanzania na Afrika Mashariki is King Kiba. Lakini ndio hivyo, hajachangamka, ndio changamoto yake. I hope nimekujibu vizuri. Unaitwa nishakuruka. Nishakuruka. Ulikuwa nani umeuliza hilo swali? Haya, huyu anaitwa Presenter Down Mr. Burudani. Ndugu yangu Mkenya anasema you are welcome to Kenya my brother, let us make the history. Mkinikaribisha mimi nitakuja Kenya jamani. Mimi siwezi kuja Kenya sijapewa mwaliko. Haya, Kigoma anauliza kaka Pimbi ni mtu wa Kigoma sehemu gani? Sawa. Haya, kwa wale watu wa Kigoma, mimi nimezaliwa Kigoma sehemu moja inaitwa Kiganza, lakini hapo ni original yetu ambapo babu yetu pia amezaliwa hapo hapo. Nazungumzia babu mzaa mama na babu mzaa baba, wamezaliwa pia hapo hapo. Lakini baadaye sisi tukamove, baba yetu na mama yetu wakamove, wakatoka Kiganza, wakaja Mwandiga, sehemu moja inaitwa Mwandiga, wakajenga, na Kiganza pia tulijenga na tuna nyumba yetu. Baadaye tena wazee wakatoka hapo Mwandiga wakaenda Mwanga. Wakatoka Mwanga wakaenda Ujiji, huko Ujiji pia tumejenga. Kwa hiyo sisi kwa Kigoma tuna nyumba almost 4 na zote ni maeneo tofauti tofauti na wazee wamejenga. Namshukuru Mungu alhamdulillah. Lakini mimi nimezaliwa Kiganza, ila sana sana nimekulia Kigoma mjini, sehemu moja inaitwa Mwanga kwa Mchaga. Hapo ndo nimekuwa makuzi yangu yote, yaani yale makuzi ya kwanza kujitambua nimekulia hapo Mwanga kwa Mchaga, City Center kabisa, Kigoma mjini. Na mzee ana mjengo hapo. Yes. Hapo nimekujibu vizuri. Mwingine, shusheni maswali jamani. I'm here kuwajibu maswali yenu. Nipo hapo kwa ajili ya kujibu maswali yenu. Na mafua, kumradhi, mtanisamehe kidogo. Yes. Napenda bodyguard wa JB. Official, huyu anaitwa Official Lumuka. Asante sana kwa kukubali the way I've worked kama bodyguard. Mungu akubariki. Kigomaki anasema asante mana napajua sana hapo kaka. Peperusha bendera ya Kigoma. Mimi ni mtoto wa Kalinzi wanapolima ndizi kwa wingi. Asante sana. Pia Kalinzi tuna familia yetu ipo huko Kalinzi. Haya, asante Kigomaki. Huyu Super Hans anasema mishavu kama paka. Jamani, simu inaita, anapiga mke wangu. Sasa nitoke live au nimpotezee mke wangu jamani? Tushauriane. Simu inaita ya wife. Nyongo mkaliaini anapiga hapa, lakini anyway baadaye tutajieleza vizuri, tutamwambia tulikuwa tuko live ndio maana tukampotezea. Haya.
Anaitwa Kasi D. Unajua Kiha? Ndakimenya chane. Chane chane chane. Jewe ndimuha. Imuhira nyene. Niko vizuri. Babu Isoni anasema Mr. Pimbi, kwani we ni chawa? Narudia tena, mimi sio chawa. Mimi ni mzee wa fact, mzee wa busara. Hayo majina mmeniita wenyewe, hata sio mtu mwingine. Anaitwa Shaggy TV. Anasema vipi? Tunakwenda lini Konde Gang Village pale? Kule sisi tunaenda any time tu. Unajua sisi ni familia. Village tunaenda muda wote. Hata hapa saizi hata nikisema niliwashe, niko Konde Gang. Hakuna wa kunizuia. Wakiona bleach tu hizi wanafungua mlango. President kafika. Oya chawa chui. Rayvanny bosi wangu actually. Shaggy Bisho tajiri. Na utajiri gani?
Wala sio utani, watu waseme.
Ndio maneno ya sasa.
Kakaangu JB huyo kaongea ongea. Huyu anaitwa Official Lumuka anasema pokea. Vipi hatutakiwi kusapoti mziki wa Diamond? Tuweke wazi, tufanye nini? Umeniuliza swali zuri sana Eliu. Hamtakiwi kusapoti mziki wa Diamond? No, mimi sijawahi kusimama sehemu nikasema tusisapoti mziki wa Diamond. Hapana, sapotini mziki wa msanii yoyote yule, sapotini. Mimi ubinafsi sina na sijawahi kuwa mbinafsi kwamba huyu asapotiwe huyu asisapotiwe. Hapana, sapotini tu, as long as ni Mtanzania, mtoto wa Kiafrika, hatutaki kuwa wabaguzi. Umeuliza swali zuri sana. Chagua mapenzi au watu wa karibu. Mke wangu nitamuelezea tu bana, ataelewa. Ataelewa. Pimbi, movie ile uloigiza na Pastor Myamba uliitwa Apollo, my favorite movie. Ile inaitwa God's Kingdom. Tulimjibu marehemu Stephen Charles Kanumba baada ya kutoa filamu inaitwa Devil Kingdom, kama mnakumbuka. Sisi tukasema hakunaga utawala wa Mungu, maanake Kingdom, Devil Kingdom. Sasa sisi tukasema God's Kingdom, tulimjibu Kanumba. Kwenye movie nilitumia jina naitwa Apollo. Yes. Kaka vipi, mshauri Konde naye afungue media yake TV na radio, kuna mpango huko? Swali zuri sana we. Anaitwa Samiri Hassani. Iko hivi kwenye hili swali la Harmonize kufungua media yake, mimi niliongea na Harmonize, yeye hayuko tayari kumkaribisha tajiri waingie share, ananunua vifaa taratibu vya kwake mwenyewe ili atakapokuja kufungua TV pamoja na radio afungue TV yake binafsi na yeye ndo awe mmiliki, asiwe share na mtu yoyote. Huyo ndo Konde Boy. Kwa hiyo tuvumilie, anajichanga changa, ananunua vifaa taratibu na mwisho wa siku atakuwa na redio yake mwenyewe. Hataki kuwa kama hawa wengine ambao wako shared. Nimefurahi sana ulipoongea Kiha ina nikumbusha kazi ziwe zigende. Okay, sawa. Punguza ubonge, show yote imeisha. Jamani. Sasa huyu anasema punguza ubonge, show yote imeisha. Ushawahi kunipa show? Mbona unaniambia hivyo? Mtu anakuambia eti punguza ubonge, show yote imeisha. Ulishawahi kunipa show? Huyu umeuliza swali sana. Plocas Collection. Umewahi kuwaza kuajiri vijana katika tasnia ya fashion? Bado. Mambo ya fashion bado kwa kweli, niwe mwasi. Mimi ni mtu wa movie, kwa hiyo kwanza nadili na keli ambayo inanihusu. Hapo baadaye labda tunaweza tukaja kufikiria. Nikuulize kitu kimoja, ukikutana na Diamond utaweza kumsalimia hata kidogo? Kwani unafikiri mimi sikutana na Diamond? Namsalimia, kwani shida iko wapi? Mimi simtukani, mimi nachambua mziki. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye anatukana kama kaka yetu Doto Magari, yeye anatukana, anakashifu watu. Mimi sikashifu mtu, mimi nachambua mziki. Mtu akitoa wimbo wake nachambua. Mtu akifanya show imefanya vibaya, mimi nachambua, nafanya uchambuzi. So kuna tofauti ya watu wanaotukana na watu wanaofanya uchambuzi. That's it. Ni sawa sana wachambuzi labda Crown FM, Wasafi, Clouds TV, wakichambua Simba imefanya vibaya, wametukana? Hapana. Wakichambua labda Chama amekuwa na kiwango duni, wanakuwa wametukana? Hapana, wamezungumza uhalisia. Ndivyo ambavyo mimi huwa nafanya. Diamond mziki wake kwa sasa hivi haujafanya vizuri na nini, so ni uchambuzi tu. Mtu kasema kaongo wewe, urakoze kugamba igiha, urakoze chane mugabo Richard Musa, hamna shida, tuko pamoja. Familia Mr Pimbi, shout out to Perfect Bongo TV. Aya, sawa sawa, Shebi Alawi. Haka kajamaa afu akacheka tu. Unampenda Harmonize? Kuna mtu nampenda zaidi ya Harmonize?
Aziz Ki anataka kwenda Simba.
Aziz Ki anataka kwenda wapi?
Simba yeye mwenyewe.
Ndo kasema
Sio wanarugana wachezaji yule Chama mchawi kumbe.
kaka yangu JB huyo. Mmemsikia kaka yangu JB kasema Aziz Ki anataka kwenda wapi? Aziz Ki anataka kwenda wapi kaka?
Niache bwana. Unarekodi ujinga wako.
Hamna, niko live.
Aziz Ki kasha saini.
Kasha saini wapi?
Eh?
Kasha saini wapi?
Coastal Union.